Online TV. Hiki ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga.
Safari ya Yanga kuwafuata Al Merrikh Rwanda kimeeleweka. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na safari ya wakilishi wa Tanzania na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuwafuata Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani katika mchezo wa raundi ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba mapema leo asubuhi ya Jumamosi ya Septemba 2 mwaka 2023, Young Africans kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram walishare taarifa kuhusiana na mchezo wao wa raundi ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani, ambapo nitakusomea kwa kumbukumbu tu taarifa hiyo ambapo inasema location imesoma Kigali, Rwanda. Mchezo wetu wa kwanza hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh SC ama Soccer Club utachezwa uwanja wa Pele Kigali, Rwanda tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2023. Timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndio taarifa ambayo Young Africans wameishia kupitia akaunti yao rasmi mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuitoa, Sportika Online TV tumefanya jitihada kuhusiana na kufahamu safari ya wananchi Young Africans kuelekea kule nchini Rwanda inatarajiwa kuwa lini, na taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans zimethibitisha kuwa safari hiyo ina tayari maandalizi ya awali ya safari hiyo yamekwisha kuanza kufanyika na uongozi wa Young Africans kwa ajili ya safari hiyo, ambapo imeelezwa timu inatarajiwa kuondoka hapa nchini Tanzania kuelekea kule nchini Rwanda siku yoyote kuanzia tarehe 10 ya mwezi huu wa Septemba kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya timu ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wamefanikiwa kufuzu hatua hii ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuwaondosha AS Sabah Telecommunication kutokea kule nchini Djibouti. Wengi tumekuwa tukiwafahamu kwa ufupi wa jina lao la ASAS kutokea kule nchini Djibouti kwa matokeo ya jumla ya ushindi wa mabao 7-1, Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao kikanuni Young Africans walikuwa katika ardhi ya ugenini, licha ya kwamba mchezo huo ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Lakini mchezo wa pili Young Africans walifanikiwa kuibuka pia na ushindi mnono wa mabao 5-1, mabao 5-1 katika mchezo ambao kikanuni pia Young Africans walikuwa wakihesabika wakicheza katika uwanja wa nyumbani, na ni kweli walikuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na nikukumbushe pia ya kwamba Young Africans msimu uliopita kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliondoshwa katika hatua kama hii ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na timu kutoka nchini Sudani. Ukumbuke Al Hilal ya Florent Ibenge ndio iliwaondosha Young Africans katika hatua hiyo ya pili ya awali ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Young Africans kuelekea katika hatua ama michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika Ambapo alikuwa na mafanikio makubwa akifanikiwa kufika hatua ya fainali na kuibuka washindi wa pili, lakini pia kikanuni, hasa mara baada ya matokeo ya jumla ya sare ya mabao 2-2. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.